Aabudiwe Bwana wa mabwana, aabudiwe ametenda mema. Majina yangu kamili ni Mary Ndambuki. Hii mtaa ya Mathare nimekaa miaka 16 sasa, kuanzia mtoto akiwa mwaka moja na nusu mpaka sasa hivi ako 17. Niko na watoto sita na wajukuu wawili na pamoja nao niko na mtoto wa ndugu yangu. Before corona nilikuwa nashona manguo, dress za watoto, nilikuwa nashona hata dress za watu wazima na African design shirts. Wakati huo kazi ilikuwa nzuri sana, tulikuwa tunaenda tunauza, nikishonea kwa nyumba nabeba naenda nauza, changamoto ikuwa nyingi. Lakini wakati wa 2020 ilipoingia, wakati wa corona, lazima ukeep social distance, hakuna kucrowd. Na wakati wa 2019 kulikuwa watu wana crowd, kila mtu anachagua vitu zake, kama ni manguo, kama ni mashati, kama ni mandress, watu walikuwa wana crowd wanachagua. Lakini wakati kwanza sokoni ilikuwa tumekatazwa, pali mnaenda mkuwe wengi. Haya, watu walikuwa wateja wako wanaweza kuja, hata walikuwa wanaogopa corona. So tukawa hakuna biashara nzuri inaendelea. Kushona nguo ilikuwa hata shida, kuendea material ilikuwa shida, hatukuwa tunaruhusiwa kuenda kutembea kila mahali. Hiyo wakati nilikuwa nakodisha mashine, juu sikuwa na mashine ya kushona, nilikuwa naenda nakodisha kwa ngiri 2 kwa mwezi, alafu ninarudi ninashona. Either nguo zilikuwa zimetosha ama siyatosha, mwenye mashine yako anataka kujua. So long as mulipe ile pesa yake mmekubaliana. Nilikuwa na hiyo uzito wa kulipa mashine na saa zingine nimepungukiwa na pesa kuendeleza kazi. Yenye nilisoma huko kwa workshop nilijua kufanya bookkeeping na kufanya budget. Kama nimenunua material nina budget, nimenunua kiasi fulani, nimeuza kiasi fulani, nitaweka saving kiasi fulani, ndio niwezeshe siku ile ingine nipate kununua material zangu na tena kuweka kidogo ya profit. Naweza kuchangia kwa wanabiashara tukipewa vitu kama hizi, ama kila mtu mwenye ameboostiwa na kazi asikufe moyo, tuendelee na tuzidi kuinuka, tusije tukarudi nyuma. Kama kazi imeisha ama kazi hii kuinuka, unaendelea tena na kutafuta mbinu usonge mbele, tusije tukarudi nyuma tuanze kukaa chini ama kuanza kuvaa nguo zenye tumenunua ama zenye tumeshona. Ningependa kushukuru sana kwa ajili ya Oasis na wadhamini wale wameingililia hii mradi, at least kutuinua katika biashara yetu, tuendelee na kuzidi kuinuka. Tunasema wabarikiwe sana na wazidi kuendelea na kusaidia wengine kama sisi.